Hamjambo. So mimi ni Saboke hapa, nilisema nikifika anywhere penye ninaona kuna vitu vyetu ambavyo inafaa mjue about America na waonyesha. So hapa hivi penye tuko panaitwa Moks. Moks ni market ya African food, iko na vyakula vyetu. Alafu kuna jina lingine ambalo it's very common hapa hivi. Mnaona hapa hivi imeandikwa nini? Nairobi Market. Nairobi Market. So iko open. Nataka sasa tuingie ndani pale tuone. So unapoingia kwenye hili duka, cha kwanza inakushika kwenye macho. Hii ni unga. Kwa wale watu ambao hawajui kuna ugali, si ugali, ugali iko hapa, ugali iko hapa. So hii ni aina ya unga ambayo inaitwa kuna bunge. Bunge siku hizi hawaiti bunge, hawaiti bunge siku hizi,
Sisi hawaiti kumbe wanaita
wanaita grain craft.
grain grass.
Grain craft. So hii ni chakula kwa wale watu ambao wanasema hakuna ugali huku, iko ugali.
Hakuna Kenya kilikeni.
Nataka nionyeshe vyakula vyetu vyote. Soda ndio hiyo ya Coca-Cola, ndio haya.
Ongeza hiyo blackcurrant kutoka Kenya.
Wapi Blackcurrant kutoka Kenya? Oh, ndio hizi, ndio hizi, ndio hizi.
Nyuma yako za
Nimemulika hiyo. Hizo zote ni soda. So wacha nionyeshe ya Kenya kwanza, kwa sababu ni wa Kenya wenzangu. Are you familiar with this? Blue Band, Prestige, Cadbury's. Yote ni chakula yetu ya nyumbani. Cowboy. Eh? Tunaitanga nyumbani Zesta jam, jam, jam. Alafu hizi zote ni product zetu kutoka nyumbani. Dettol. Kuna Arimis niliona pale. Mnaona Arimis? Lakini hapa hatukamui ng'ombe, hapa wanaume wanatumia.
Tumejifunika hiyo, tumejipaka hiyo.
Tunajipaka. Hizo vyote ni product zetu. Mnaona Vaseline, kila kitu ya nyumbani iko hapa hivi. Kila kitu. Hata Geisha,
Oh, ndio hiyo Dettol yenye unatafutanga kwa zamani.
Sunlight, si niko nayo. Na hapa ni cheap.
Yeah.
Matt, which candies? Oh, you like them? These are tropical. Oh, tropical zile za nyumbani ndio hizi.
Yeah.
Everything iko hapa dad.
Yeah.
Wacha nione mama ananunua nini? Royco. Okay.
Huh? Huh?
Royco. Okay. Iko aina ngapi? Iko aina ngapi? Zote zote zote.
Nani alisema hakuna kuku kienyeji?
Kuku iko hapa.
Huwa freezers.
Yenye, oh yeah, freezers kuna kuku.
Haya.
Hata omena iko hapa. Omena.
Omena
Hiyo omena.
fried omena na chenye
Come on.
Oh, so this is fried omena.
and
Five omena.
Alafu kuna kuku ya kienyeji. Yes.
onyesha hizo spices zote.
Glucose natembea. Sasa zile mama ana shop naonyesha kila kitu hapa hivi. All the spices. Alafu baking powder kuna unga yetu hapa hivi. Eja, Ribena. Familia, unga ya X, Umix, maharagwe. I'm telling you guys, hata chai yetu. Chai yetu. Kericho guys, are you familiar with Kericho Gold? Kutoka my home. Cerelac kwa wale watu ambao walilazwa, walilelewa na Cerelac ziko. Peace. Ndengu. Ndengu yuko hapa, naambia ni watu wanaogopa tu kuja hapa Amerikani ati hakuna kitu ya kukula, hakuna ugali. Kila kitu kiko hapa, a lot of things. Kuna aina ya mchele inaitwa dawa. Kila kitu. These things are very familiar. So mchele hata na nywele. Nataka niwaonyeshe hata ketepa kwangu Kericho kwetu nyumbani iko yote, chai yetu iko hapa hivi. Naona Kericho Gold, Safari Pure Tea. Yes, majani chai from my homeland.
Yote iko hapa hivi, yote iko hapa hivi. Kitipa, kuna yenye inaitwa Marvin's Pure Kenyan Chai Tea, Black Tea. Fahari ya Kenya hizi kosa itakosaje? Tena iko na tangawizi. Ndio hiyo fahari, fahari ya Kenya. Royco nilikuwa nimeonyesha aina zote za Royco ziko hapa. So usilete mtu msaa unasema ati hakuna chakula vyakula Amerika, na vyakula vyote viko hapa hivi. Unaona? Nataka hata nionyeshe t-shirt zetu za Kenya vinauzwa hapa. Unaona? Kuna nini ya Masai hapo, kuna t-shirt zetu ukitaka kuja kwa hii shop ambayo nimewambia inaitwa Moks Nairobi. So t-shirt zetu zote ziko hapa ya Kenya. Are you familiar with our flag? Kenyan flag. Kenyan flag, Kenyan flag. Everything iko hapa. Unaona simba yetu, hii yote ni fahari yetu. Ndio hizi. Tuko nyumbani jamani, nawaambia tuko nyumbani. So sufuria karibu nime exhaust, ndio hii unga yenye imefunguliwa imepangwa hivyo so that saa zile unahitaji unatoa. Alafu kuna aina hii ya maharagwe tamu kweli kweli, tamu kweli kweli. Wimbi, unga ya wimbi iko hapa, wacha nionyeshe, imeandikwa Wimbo Flour. Wimbi, unga ya wimbi, na watu tu ndio wanakataa kula. Kama mahindi eh? Hakuna kishagi tu hapa hivi, mnaona mahindi yetu, dry corn maize. Umesema nikupe hii black beans, tunaenda kula hii black beans, ni tamu tamu. Unataka hii kubwa?
Nyama.
Ni $10 ama nikupe tomato ketchup, hata Peptang yetu tomato sauce siko. Unaona, drinking chocolate aina aina, pia matoke, lakini hapa tunaitanga nini?
Come on, man. Plantain.
Plantains,
Ni matoke, waambie matoke, hiyo ni matoke ya Kisii.
matoke ya Kisii.
Ya Keroka watajua.
Ya, hii ni ya Keroka, inatoka Keroka straight.
Ukiwaambia Brandeni hawatakuja.
Plantains.
Brandeni matoke, waambie kuna ingine hapa imetoka Uganda.
Yeah, so wapi?
Hii
Plantains ya Uganda.
ingine hapa.
You dried, eh?
Ndio yenye iko ready imechongwa yenye watapika tu na kasava ya kutoka Uganda.
Yeah, unatoka kasi tu, hii ndio ya Uganda. Plantains.
Yeah.
Okay, naona. Ndizi. Hey,
Hizi omena zenye sio fried, dry, sun dry.
omena yenye sio dry. Okay, sun dry. So omena ndio hivi. Nilikuwa nimeonyesha ile nini? Iko digestive biscuit ile ya Kenya yote, chili.
Yes, za Kenya.
Watu wakujie.
Watu wakujie na chapati ziko hapa.
Watu wakujie. Hata na kichungi iko hapa.
Hata na kichungu wenyewe.
Kuna spaghetti zote. Spaghetti zote. PK, nataka kutafuna. Kujeni, nilikuwa nimeonyesha. Hapa hii ilikuwanga ya nyumbani kabisa. Stilwell. Na bado iko. Hizi zote. So kila kitu. Ningei. So nafikiri nime exhaust hii store. Iko na African food zote. So mpaka hata na bendera yetu. Ukitaka kununua bendera yetu iko hapa.
Hizi wawekee chapati zote waweke.
Hii ni nini? Hii ni sausage, eh?
Na hizi Farmer's Choice.
Farmer's Choice. Inatoka Kenya straight. Hata na chapati. Woo.
Hata chapati ziko ready.
Chapati ziko ready ya kwenda tu ready, hata ya wimbi iko.
Ready ni chapati.
Okay. Watu wakujie vyakula vyote. Watu wakujie vyakula vyote. So bendera yetu iko hapo. Sawa sawa. Nifunge sasa.
Hii address waweke.
Oh, leta address. Asante sana. Hii sasa ni address kwa wale watu ambao wako hapa Marekani, naonyesha address. Ndio hii address inaitwa Moks. Alafu jambo ambalo inanipendeza hapa hivi, huwezi haifunguliwi Jumamosi, ni hivyo?
Jumamosi niwaambie
Jumamosi ni Sabato. Jumamosi ni Sabato. Msikuja hapa Saturday imefungwa.
Yeah.
Mwana Sabato wenzetu hawafungui hapa. So 340 South Watson Road, Suite number 108, Arlington, Texas 76014. Hiyo ndio address yao. Sunday, Friday, Sunday mpaka Friday inafunguliwa saa 4 kila siku, 8 mpaka saa
Kama
2 usiku. So asanteni sana, tumeshukuru.
Waambie we don't deliver.
Wamesema oh, no deliveries, okay?
No delivery.
No deliveries ni kukujia hapa, kujia uchukue.
Wakuja hapa. Naitwa pick up.
So nimeona kuna sleeping baby huko.
Kuna sleeping kuna nini hapa?
Kuna sleeping baby.
Kuna nini?
Kuna Nivea, kuna Rexona, Roll-On, kila kitu.
Yeah, kuna nini? Kuna medicine, kuna baby care.
Kuna baby care. Oh. Yaonyeshe.
Eh,
So ungependa kuambia nini? Ni uko kwa video sasa.
karibuni Nairobi.
Karibuni Nairobi.
Karibuni Moks Market.
Asante sana.
Karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Wakuje wanunue.
Wakuja wanunue. So, asante sana, ninamaliza sasa video yangu. Endeleeni kunifuata. Mimi ninaitwa Evans Saboge. Unitafute ukitaka kuona pale Facebook inaitwa Evans Arap Saboge.
Oh, okay.
Facebook tafuta, alafu utaona video yenu.
Yake.
Big G iko hapa, PK, Tofi.
Waambie pikipiki ziko hapa.
Yeah?
Yes.
Ndio hii tofi.
Yeah, Tofi.
Dad, can you buy me something?
Something like toffee. Yeah, buy for her toffee or what?
Yeah, ndio hizi.
Ah, ndio hii tropical sasa mint.
Hizi na four.
Kila kitu.
Kenya ni four.
Kenya, Kenyan drops.
Yeah. Mhm.
Asante sana.
Asante.
Dad,
So,
Uliwaonyesha chevda?
chapter, oh, iya.
Kuna chevda hapo.
Hey, nina miss.
Dad, can I
Tena ni hot.
Wakuje tu chevda.
buy something?
Yeah, buy. What do you want to buy? You want to? Okay, bye. So, bye guys.
This one.
We just came here shortly. So, endeleeni kunifuata pale Evans Saboge. Asanteni sana.